Na jirani yako amedeti kama sio kufariki. Yaweza kuwa ulikuwa na ndugu yako tena alikuwa na fedha kuliko ulizonazo wewe, lakini umemzika. Yaweza kuwa mwezi wa 7, yaweza kuwa mwezi wa 2, yaweza kuwa mwezi wa 8. Wangapi ambao ulianza nao tarehe 1? Hebu kirudi nyuma, tafakari leo wengine wako wapi? Wengine ni Wakristo wenzetu ndani ya kanisa, wengine ni wapagani kule tunawafahamu, tunaishi nao. Wengine yaweza kuwa ni matajiri, wengine yaweza kuwa ni masikini kuliko hata wewe, wengine yaweza kuwa wana elimu kuliko hata ulionayo, wengine yaweza kuwa hata hawajasoma kama ambavyo hujasoma wewe, lakini hatuko nao leo. Tarehe ya leo ni sisi ni akina nani? Ndani yake ukichunguza neema tu ya Mungu. Daudi anatafakari, anaiona neema, yeye wala hakustahili, bali Mungu amefanya nini? Amemstahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Umestahilishwa kuvuka mwaka. Kama unapotazama neema hiyo ya Mungu, amekupa kibali hicho, amekutendea tu neema ili kusudi uione tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Kwa nini usijiulize hili swali? Unamrudishia nini Mungu wako kwa ukarimu wa hii neema?